Basi kwa nafasi hii hapa sasa niombe nitamleta mtumishi wa Mungu Emmanuel kwa ajili sasa ya kuanza shughuli yetu ya harambee. Bwana Yesu asifiwe.
Nitasoma Mhubiri sura ya 5 ule mstari wa 2. Biblia inasema usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini. Kwa hiyo maneno yako na yawe machache. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Wewe ulisema wewe uko mbinguni, mimi niko chini, maneno yangu yasiwe mengi. Uliyenisimamisha mahali hapa, unajua mahali ambako wewe unatambua hiki kilichonisimamisha hapa kiko. Unasema katika kile kitabu cha Ayubu ya kwamba yeye ndiye ajuae njia naye anajua pahala yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, unaijua njia tena unajua pahala yake. Baba, tuna shida na kiasi fulani ambacho kitatusaidia katika safari yetu ya kuelekea Joint Mass Mkoa ile tarehe 6 hadi tarehe 8. Baba, Roho Mtakatifu, Baba wa mbinguni, ingia ndani yangu kanisemeshe kwa habari ya kazi hii. Baba, nisifanye kwa sababu nimejiandaa, nisifanye kwa sababu ninataka watu waone, nifanye kwa sababu wewe wavuta wengi upande wako, maana unasema kama utainuliwa juu utawavuta wengi upande wako. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimepokea maelekezo kutoka kwa mwenyekiti na ni vema nikayafanyia kazi. Bwana asifiwe sana. Mwenyekiti, naomba ufike hapa utoe hizo information ili tutembee nazo. Amen.
Piga makofi kwa Mungu, piga makofi kwa Mungu, piga makofi kwa Mungu.
Amen.
Ile keki kwanza.
Ile keki. Watumishi wa Mungu mlete haraka haraka ile keki.
Ya wale wanaoleta walete.
Walete hiyo keki haraka haraka.
Tuletee surprise. Asante sana. Sasa leo hichi kilichoko humu ndani sisi hatujakiona. Yaani kukiona hichi kitu lazima tulipie. Sasa hawa viongozi wa kwaya wako vizuri wanne, sio nyie mnaofanya kazi. Sio nyie. Tunataka mtu atuonyeshe hii huku kuna nini. Sisi tukahangaika kumbe kuna bastola mtumishi. So tuonyeshe kuna nini haraka, alafu tuendelee na program.
Humu ndani kuna keki imeandikwa Jenga UKWATA wilaya Kigoma.
Amen, amen. Amen. Amen.
Tunasema asante kwa ajili ya keki ya upendo iliyoko mbele yetu. Tunaomba kila tutakayekwenda kuitumia kamjenge mwili na roho, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Basi naomba nikate keki kwa taslimu 20,000.
Piga makofi kwa mchungaji, piga makofi kwa mchungaji. Piga makofi mengi. Haleluya, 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 haleluya. Sawa. Kata chap chap. Chap chap.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya, haleluya. Nawapenda, mbarikiwe pia.
Amen. Umepewa kazi ya kumlisha mchungaji.
Huyu brother anaga maneno mengi. Hapo kamaliza.
Amen.
Wewe unasubiri ashushe mistari, anaga maneno. Subiri uone balaa lake. Haongei hata siku hii. Yaani hapo nimemlazimisha. Na kwanza apendagi mic. Nimeshangaa sana. Nakumbuka vizuri. Ukipewa mic unaweka pembeni. Lakini Mungu ni mwema. Tunataka tuishike UKWATA kwa ajili ya hii keki. Mungu atusaidie kwenye hii keki baba. Natamani useme kitu kwa ajili ya keki hii. Useme unamlisha mchungaji. Hapo sio wewe. Unamlisha tu mchungaji. Alafu tamteua mtu aje akulishe wewe kwa heshima yako. Naomba tuambie unamlisha mchungaji keki kwa kiasi gani?
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya, asante. Sitozungumza kwamba ninamlisha keki kwa shilingi ngapi, lakini nitaikabidhi.
Makofi mengi, piga makofi mengi. Wakati keki inaisha na mchungaji, piga makofi mengi sana nao. Safi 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 safi.
Amen.
Mchungaji pia anamlisha keki. Safi, safi. Amina.
Amen.
Makofi mengi. Safi safi safi. Tunashukuru sana. Lakini Brother Vitus, kuna watu waliendelea kutushika mkono, waliendelea kupambana, lakini wao pia wanapambana kwa ajili yako. Wanakusapoti pia. Tuko wengi tunapambana, tuonani, tunakutana kwenye event, lakini kila mtu anaitafuta UKWATA kwa namna yake.
Yes.
So hiyo keki ni 150,000, tumekubaliana.
Yeah.
Kwa tukikosa sana tupate 250,000.
Yes.
Tukikosa.
Yeah.
Nafikiri sasa shika kidogo. Nikitoa siri nasimamisha kidogo kwa sababu watu wasisikie. Brother wetu sasa.
Kwa ahadi ya kulipa Jumatano asubuhi shilingi 30,000.
Amen. Amen. Hallelujah.